Tuna ujumbe kidogo, ujumbe ambao unaendana na siku maalum ya tarehe 15 ya kila inapofika tarehe 15 mwezi wa 9 kunakuwa na siku ya demokrasia duniani. Nafikiri siku hii ipo kimataifa, lakini sisemi bahati mbaya, lakini kwa Tanzania kama sio hoja sana, kama sio hoja, na nafikiri imekuwa sio hoja kutokana na mifumo yetu ilivyo ama ya kisiasa, lakini pia hata ya uelewa wa kitu kingine kinachoitwa demokrasia katika nchi. Kumekuwa na hali fulani ya kama kitu hakipo, yani unaweza mkawa mna jambo lakini kama hilo jambo ueledi wenu kidogo mdogo wa kulielekea, au mapenzi yenu madogo ya kulielekea kuliheshimu, au ile hali tu ya kutokukubali, basi unaweza ukawa kitu kama hakipo. Unaweza ukawa hata nasikia zamani hata kule kanda ya ziwa ambako kulikuwa na madini, wengine walikuwa wanacheza bao tu, yani ile thamani, yani kujua dhahabu ina thamani au almasi ina thamani, yani ilikuwa haipo, kwamba mtu anaona ipo tu, ninayo kwenye maeneo yangu, nikilima jembe nagonga dhahabu, nikilima mahindi nagonga almasi, yani kwao ilikuwa sio kitu, sijui umeelewa eh? Lakini ikafika wakati kwamba sasa dunia ikapanuka zaidi na ule umuhimu wa yale madini, zile vitu na nini, ukaendelea kuonekana katika jamii mbalimbali, na mwisho wa siku sasa watu wakasema kumbe kitu kina thamani kubwa, na hata ile hali ya kushughulika na ile jambo yani kukabadilika kutokana na mazingira yale waliozoea. Sasa demokrasia ni lugha fulani, ni neno la unasema neno la Kigiriki, lakini maana yake demokrasia maana yake ni pamoja na kuwa na ule ushirikiano au uwepo wa maamuzi yanayotokana na watu. Tukisema nchi yetu ina demokrasia sana, maana yake sehemu kubwa ya maamuzi yanayofanywa katika nchi, iwe kupitia jamii za kawaida, iwe kupitia serikali, iwe kupitia watu mbalimbali, yani yanafuata wingi wa watu. Yani tuko hapa 30, tunataka kuamua jambo letu fulani, tunasema kuna wengine watatofautiana katika hilo jambo. Sasa demokrasia inatoa nafasi ya watu wale kukubali wangapi wanasema ndio, wangapi wanasema hapana. Sasa tendo hilo la kuweka hicho kitu kwamba kila tunapofanya maamuzi yetu lazima tukubaliane katika hilo jambo, na kama itaonekana watakaosema hapana ni wengi zaidi wanaosema ndio, basi jambo hilo liwe ni hapana. Lakini pia ikionekana wanaosema ndio ndio wengi zaidi kuliko wanaosema hapana, basi jambo hilo litakuwa imefanyika kuwa ndio. Hiyo kwa upande mmoja. Lakini kwa upande wa pili, demokrasia pia ndio inayowezesha kufungua milango ya watu kupata uongozi kupitia makubaliano. This democracy. Kwamba hapa Chamwino tunataka meya wa Chamwino, tunapataje sasa? Kwa hiyo kama Chamwino tuna watu 5,000, 6,000, tunasema tunataka tumpate mmoja. Atuwe demokrasia inataka kuwa maamuzi ya wengi, lakini sasa maamuzi ya wengi hayo hayawezi ndio yakasimama kwenye mfumo moja kwa moja. Katika sisi wengi tuchague mmoja kwa niaba yetu. Yanabebwa katika huo mfuko unaoitwa demokrasia. Sasa kwa sababu dunia iliweka kuwa kuwe na siku maalum watu wazungumzie kuhusu demokrasia katika nchi zao, katika mataifa yao, kwa sababu hii ni sehemu ya ule katika ule mkataba wa haki za binadamu wa dunia. Katika mambo yaliyowekwa ni pamoja na demokrasia. Ukiangalia pale kwenye haki za binadamu, lakini utaona kinachofuata demokrasia, utawala wa kidemokrasia na nini. Yani tulishatoka tuna ile habari ya kutumia bunduki kuingia kuchukua madaraka ya nchi. Tulishaondoka kutumia koo au familia kuchukua madaraka ya nchi. Hata hii mambo ya ufalme kama ilivyo kule Uingereza ni kwa sababu tu wenzetu wale kidogo taifa lao lipo kubwa. Lakini hata hivyo wao unaona wana mfalme, wana malkia wa Uingereza, lakini wana waziri mkuu wa Uingereza. Yule waziri mkuu ndo anasimama katika mfumo wa kidemokrasia kwa sababu anachaguliwa kila mwaka na vyama mbalimbali vinapeleka majina kwa ajili ya kufanyaje kuchaguliwa kumpata waziri mkuu wa Uingereza. Lakini kwa sababu wao walikuwa na utamaduni kao kale ka malkia, bado wanaendelea kulisishana, Elizabeth sijui wangapi, sijui wangapi ngapi, amekufa anakuja mwingine, na mpaka sasa bado yuko malkia wa Uingereza. Lakini shughuli kubwa za serikali za Uingereza zinafanywa na nani? Na waziri mkuu ambaye anapatikana kwa mujibu wa nini? Wa demokrasia. Sasa nimeona nianze hivyo kidogo kusudi hata tukija kusimama kwenye pointi na nyinyi viongozi wangu mwe mnajua. Kwa sisi tukaona tuje Dodoma kwa maana mbili. Kwanza Ndio makao makuu ya nchi. Lakini pili, ofisi hii tulioifungua, ofisi ndogo ya makao makuu, imekuja muda muafaka kwa sababu mbele hapa pana shughuli nyingi za kisiasa. Sasa hivi mwezi wa 11 tuna uchaguzi wa serikali za mtaa. Lakini mwaka 2020 tuna uchaguzi mkuu. Sasa tukaona kwa sababu ofisi hii ni mpya na ndio hizo ushauri tuliopewa na ofisi msajili, tukasema tutumie nafasi hii katika hii kuendelea kujengana. Kwa hiyo msingi mkubwa wa uwepo wetu leo ni pamoja na kujengana na viongozi wangu wa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kujua kwanza hiyo demokrasi, lakini kuelekea na zile shughuli za demokrasi kwa sababu ndio wakati wake umefika. Siasa zimesitishwa kidogo, na alisema tutafanya siasa wakati wa uchaguzi. Sasa wakati wa uchaguzi ndio huo ambao umefanyaje? Umeshaingia tayari, umeshakaribia. Kwa hiyo lazima sisi tujipange kimkakati kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini pili, kisaikolojia tujipange kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa nchi ambao ni mwaka 2020. Tukaona tukasema tuje tukizungumza hapa tutaweza kuelewana vizuri na tutaweka na mambo mengine ambayo yataenda pamoja na hiyo siku ya demokrasia. Sisi ni chama cha siasa. Na chama cha siasa wanasema ni serikali mbadala. Yaani kwa mfano leo akitokea mwendawazimu fulani akasema, nyinyi mliokuwepo tokeni bwana. Bwana, hebu mzee Lai na watu wako kaeni. Ina maana sisi tunatakiwa kuwa tayari kushika serikali. Na ndio maana tunasema madhumuni ya chama cha siasa ni kushika dola kama tutapata ridhaa na wananchi kupitia uchaguzi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake sisi nyuma ya watu wanaotawala, nyuma ya watu ambao tayari wako wanaendesha serikali, sisi tuko nyuma yao kwa kila jambo. Sisi tunachoshindwa, hatuna uwezo wa kuidhinisha matumizi ya pesa, hiyo hatuna uwezo. Lakini wakiidhinisha kupitia wabunge wetu, sisi kazi yetu ni kuangalia kwamba je, kile ambacho kimeidhinishwa kinaenda kama ilivyopangwa. Lakini kama leo ni siku ya demokrasia na utawala huu ni wa kidemokrasia, lazima tuone, je, demokrasia hiyo ipo? Kama ipo kwa kiwango gani? Lakini kama haipo kwa nini? Sisi tunaonaje? Labda hilo la msingi sana. Sisi tunadhani ukichukua tafasiri ya neno serikali ya kidemokrasia, kwa maana ni serikali ya watu inayotokana na watu kwa ajili ya watu wenyewe, maana yake demokrasia hapa ipo. Demokrasia hapa ipo kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uongozi uliopo umetokana na watu. Yaani maana yake umechaguliwa kwenye maeneo yao kwa kupitia kura. Lakini viongozi waliopo wanafanya kazi za watu. Ndio maana tunaona reli, ndio maana tunaona barabara, ndio maana tunaona hospitali, tunaona madawa, tunaona shughuli mbalimbali zinafanywa za kimaendeleo. Hiyo ndio tafasiri yake kwamba serikali imewekwa na watu, maana yake walipigiwa kura, ndio kina mzee Magufuli, kina sijui mzee nani nani, wamekuwa viongozi, wamekuwa wakuu wa nchi, wamekuwa wabunge, wamekuwa mawaziri, kwa sababu watu waliwachagua kushika hizo nafasi. Hilo neno la kwanza kwenye demokrasia. Neno la pili, hiyo serikali ambayo inachaguliwa inatokana na watu, ni kwa ajili ya watu. Sasa kwa ajili ya watu ndio maana mzee Magufuli anapigana kufanya kazi za kuwapelekea hao watu waliomchagua maendeleo. Sisi tunayaona yako wazi. Kila mtu anaona hapa, anaona kinachofanyika hapo wazi. Kwa hiyo hilo neno la pili imejibu tena. Lakini neno la watu kwa ajili ya watu wenyewe. Sisi tunaamini kwamba barabara ni kwa ajili yetu. Kwani mzee Magufuli kwa mfano muda wake ukiisha, barabara zote atazitoa tena ataondoka nazo kwake? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo maana yake watu inayotokana na watu kwa ajili ya watu wenyewe. Maana yake hapo sisi tunaona iko sawa sawa. Imetokana na watu ni kweli kwa sababu imetokana na uchaguzi, lakini pia kwa ajili ya watu ni kweli tunaona miradi mbalimbali ya kimaendeleo inafanywa. Lakini tunaposema serikali ya watu kweli ni serikali yetu, kwa sababu sisi ndio tumekubaliana kwamba sisi tutaweka serikali kwa njia ya kupigia kura. Ndio maana tulijitokeza kwa wingi tukapiga kura na aliyeshinda akatangazwa, na sisi tukasema huyo aloshinda ndio wa kwetu. Kwa hiyo serikali ya watu inayotokana na watu kwa ajili ya watu wenyewe, vitu vyote vitatu sisi tunaviona havina kasoro. Tunaona vizuri. Lakini sasa kama mapungufu ni nini? Kasoro hamna. Na sisi tunaona iko sawa sawa, lakini tunaposema kasoro hamna sio kwa 100%. Ziko asilimia tunasema kwa maeneo haya ni sehemu ya kufanyaje? Ya kuboresha. Demokrasia haitulazimishi sisi kufanya siasa ya kutoleana mapanga. Unajua wako watu wanafikiri kwamba kwa kuwa nchi hii ya kidemokrasia, kwa hiyo tukiambiwa jamani sasa hivi hebu tupumzike kwanza, kuna mambo muhimu kufanya, sema haiwezekani. Ile ingewezekana kama nchi hii ilikuwa tunatawaliwa na wakoloni. Tuko kwenye mikono Ya watu ambao si wenzetu. Sijui mnaelewa vizuri. Yaani nchi kwa mfano haijapata uhuru. Kama haijapata uhuru, huwezi kuweka mipaka ya demokrasia kwamba hii tusifanye, tutaendelea kukandamizwa, tutaendelea kutawaliwa. Lakini leo nchi iko huru. Kwa hiyo hoja ya kwamba demokrasi ni lazima, kwa hiyo ikifanyika hivi tumepunjwa, tumebanwa na nini, hapana. Demokrasia huwa hailazimishi kufanya siasa au kuifanya kuhatarisha amani ya nchi, lakini pia kufanya kwamba sasa kulazimisha vile kama vile mnafanya siasa ya kudai uhuru.
Kama ambavyo kauli mbiu inasema participation, hiyo ni kauli ya dunia. Tunaona ni namna gani dunia inatambua hii siku ya demokrasia, na hata hii kauli mbiu ya ushiriki ni kwa kweli imetulenga, na sisi kama vyama tumeona kwamba tushirikiane na wenzetu wa AFP ili kwa sababu tunaamini kabisa lengo letu ni maendeleo ya Watanzania. AFP wote, AFP lengo lao ni kushika dola, UDP lengo lake ni kushika dola, Demokrasia Makini lengo lake ni kushika dola. Wote njia yetu ni moja, haijalishi mbinu tutakazopitia kufikia kwenye kushika dola. Lakini popote tulipo ni lazima tushikane mkono, ni lazima tushirikiane, kwa sababu pamoja na kushika dola tunakwenda kushika dola kwa wananchi wenyewe kutukubali. Kwa hiyo AFP atauza maneno yake, mimi nitauza ya kwangu, Demokrasia Makini watauza ya kwao, mwisho wa siku wananchi wataamua. Na haya yote yanafanyika baada ya miaka 5 kwa nchi yetu, kwa sababu tumekubaliana hivyo. Tunaamini kabisa panapokuwa na chaguzi kama hizi, kama ambavyo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni jambo muhimu katika misingi ile ya demokrasia, kwa sababu kama ambavyo ameongea tangu mwanzo katibu mkuu kwamba demokrasia ina misingi yake, demokrasia ina nguzo zake, na mojawapo ni hiyo ya chaguzi za mara kwa mara. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukiendelea kushirikiana tutaijenga Tanzania, kwa sababu Tanzania ndio mahali petu, Tanzania ndio nyumbani kwetu, hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa hiyo tukijenga misingi imara Tanzania, tutafikia maendeleo ambayo tunayahitaji, tutafikia ukombozi wa wananchi wote kwa kupata huduma zinazostahili kama ambavyo katibu mkuu amesema mara zote.
Sisi kama Demokrasia Makini tumejipambanua zaidi katika sera zetu katika kuhakikisha kwamba tunapigania demokrasia ya kweli, demokrasia ya haki, demokrasia ya amani kwa misingi na malengo ya kuwaaminisha wananchi ili watuunge mkono katika vyama vyetu kwa misingi ya kwamba washiriki chaguzi ambazo washiriki chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ndugu waandishi wa habari, kwamba kwa mujibu wa sera za chama za Demokrasia Makini kwa asilimia kama 75 hivi, manake lazima tuzungumze ule ukweli. Miaka ya nyuma sisi kama vyama vya wapinzani ama baadhi ya vyama vya wapinzani walikuwa wanaelekezea vidole CCM kuambia kama ni chama cha mafisadi, chama cha wala rushwa. Na ni kweli ilifikia hatua mpaka kuvunjwa mabaraza ya mawaziri, mawaziri kuondolewa katika maeneo yao. Lakini sasa hayo yote ni kwa sababu sisi kama wapinzani ni kuwakosoa CCM ambacho ni chama tawala, kwa kuwa sisi ni serikali tarajiwa. Lakini katika awamu hii imekuja imetekeleza kwa asilimia kubwa maoni na mtazamo na mwelekeo wa Chama cha Demokrasia Makini. Yako maeneo machache ambayo kwa sasa tutaendelea kuyapigania. Lengo letu sisi, hata kama atakuwa nani katika hiyo serikali, hoja ya msingi tunapigania maisha bora kwa kila Mtanzania.